Asante kwa sababu wewe unatupenda, unatujali. Asante kwa sababu ni mwema, ni Mungu uliye karibu, si Mungu uliye mbali. Jina lako lina nguvu, jina lako linaweza, Yesu Kristo. Ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi njema na kwa ajili ya tarehe 1 mwezi wa 10, e Bwana. Asante kwa ajili ya lango la mwezi wa 10. Na libarikiwe lango hili kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu nalibariki. Na libariki kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji huyu. Bwana Yesu, nalibarikiwe lango la mwezi wa 10, iwe neema tele, iwe faida isiwe hasara katika roho yake, katika maisha yake ya kiimani katika Yesu, lakini pia katika kazi yake, katika uchumi wake, katika biashara na katika mambo yote. Baba, ninaomba maisha yake, maisha yetu yakafanyike baraka. Mwezi huu wa 10 ukafanyike baraka tele tele. Ikawe neema, ikawe fadhili, ikawe utukufu kwako Bwana. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Jehova. Ikawe ni siku njema tena, na ikawe ni wiki njema tena, ikawe tena Bwana ni mwezi mwema wa mafanikio, wa ushindi, wa nguvu za Mungu. Watu wakajazwe neno lako, wakajazwe baraka zako, wakajazwe nguvu za Mungu, wakatembee na nguvu zako Yesu, wakamiminwe na uweza wako na nguvu zako. Bwana Yesu, ninakushukuru na kukuomba ukaruhusu hizo fadhili zako tele tele kwa Tanzania, kwa kanisa, kwa vijana, kwa watoto, kwa wanawake na wanaume, kwa wazee na vijana, ikawe baraka na nguvu Bwana. Tunazidi kuomba damu ya Yesu kwenye mipaka ya Tanzania, damu ya Yesu kila mahali pa Tanzania, nguvu zako zikamiliki kote pote Bwana, na ufalme wako uje na mapenzi yako yakaendelee kutimizwa na utukufu wako Bwana ukaendelee kuonekana katika jina lako linalopita kila jina. Wewe uliye mfalme na mtakatifu na mtakatifu, asante kwa ajili ya pendo lako Mungu mwenye pendo kuu na uweza mkuu, katika jina la Yesu wa Nazareti uliye hai, simama mwenyewe, ruhusu damu yako endelee kutufuatilia, kutunenea mema. Endelea Bwana kutukinga, kutulinda na kutuepusha na kila namna ya mauti na vifungo na uharibifu. Tawala yote, simama mwenyewe, muweza wa yote na Baba wa vyote, kwa utukufu wa jina lako. Neema yako Bwana Yesu na uweza wako Bwana Yesu, tusaidie. Msaidie huyo aliye na huzuni, aliye na hofu na mashaka. Msaidie huyo ambaye anasikia sauti zilizo na habari mbaya. Yesu Kristo, mponye, mlinde na kumwongoza kwa Roho Mtakatifu. Endelea kumsemesha Bwana. Ninaomba Bwana Yesu ukaendelee kutawala na kumpa nguvu na amani ndani ya moyo wake, asiogope. Kwa neema yako tena ninaomba umvushe hapo alipokwama, kwa jina la Yesu mvushe tena, umsaidie kwa jina lako Yesu, katika jina lako Yesu lenye nguvu sana na utukufu, na lihimidiwe milele. Amen. Ubarikiwe katika jina la Yesu. Karibu katika jina la Yesu. Sikiliza katika jina la Yesu. Abudu katika jina la Yesu. Amini katika jina la Yesu. Tarajia mema, ushindi na nguvu katika jina la Yesu Kristo. Fadhili za Bwana Yesu ziwe pamoja na wewe. Karibu tena asubuhi njema hii, na ongera kwa mwezi wa 10. Ongera, ongera, mshukuru Bwana, na ikiwezekana mtolee Bwana na sadaka kwenye madhabahu yake, mahali ambapo Roho Mungu anakuelekeza. Kamshukuru Mungu na kuomba jambo ambalo litafanyika katika mwezi wa 10, Mungu akalifanya kwa utukufu wake. Endelea kumtukuza, endelea kumshukuru, endelea kumshukuru na endelea kumgoja yeye, maana ni mwema na mwaminifu. Hakika moyo wako ukawa na shukrani na kutamkia mambo mema katika mwezi huu. Nami nimekwisha utamkia kwa ajili yangu na kwa ajili yako na kwa Tanzania, kawe mwezi wa baraka, mwezi wa neema, mwezi wa ushindi, mwezi ambao hatutakula hasara, tutakula faida. Hatutaingia kwenye giza, bali tutaingia kwenye nuru. Tutatembea na nuru, tutatembea na nuru, Tanzania, kanisa, familia ikawe nuru na nguvu za Bwana. Damu ya Yesu na ipite kila upande, kila mahali pa Tanzania na maishani mwako wewe, ukaone hizo nguvu za Bwana, akakulinda akakutunze. Tunamshukuru Mungu kwa lango la mwezi huu tena wa 10 siku ya leo. Endelea kuona nguvu zake, endelea kuona neema ya Bwana, endelea kuziona nguvu za Mungu, endelea kuona furaha ya Bwana, endelea kujazwa amani ya Bwana. Mwezi wa 10 tunautamkia kwamba ukao mwezi ambao tutautumia kwa utukufu wa Mungu Baba, tutautumia kwa ajili ya kutangaza ufalme wake, kwa ajili ya kumtukuza yeye, na tusiwe katika hasara bali katika faida kwa jina la Yesu Kristo. Na amini, naendelea kutembea uweponi mwa Bwana, na utamkie kwamba hautasikia sauti za uovu wala hautatumika vinginevyo, bali nyumbani mwa Bwana tu, na nguvu zake na uweza wake uendelee kufanikisha njia yako. Mkabidhi Bwana njia yako katika mwezi huu tena, naye atafanya. Pia umtumaini kwa sababu anafanya, anafanya Yesu Kristo. Tukumbuke tena, tujifunze tena habari njema hizi za Yesu. Yesu ana maneno au ana neno. Maneno ya Yesu tunapokuwa kwenye taabu, hatarini, tunapokuwa kwenye hofu, hofu mbaya. Kuna hofu nzuri, hofu ya kimungu, lakini kuna hofu mbaya inayoletwa na wanadamu, inayoletwa na shetani. Sasa maneno ya Yesu tuwapo hatarini na hofu mbaya, tuyaone maneno ya Yesu ambayo anayasema ni katika Marko sura ile ya 5 mstari ule wa 21 mpaka wa 24, alafu ukisoma kuanzia ule wa 30 kuendelea mpaka wa 30 tena na 6 pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo tunaona maneno ambayo Yesu anayatamka, maneno ambayo Yesu anatutakia. Marko sura ile ya 5 mstari ule wa 21 hadi ule wa 24. Tulisoma na leo ninakukumbusha tena maneno ambayo Yesu anayasema hapa katika hii Marko sura ya 5 mstari huu wa 21, 24, 30, 36. Pale 36 ndipo anasema maneno haya. 36 ndipo anaposema habari njema hizi kabisa. Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi ambaye alikuwa ameenda kwake akihitaji kupata msaada, akihitaji uponyaji wa binti yake. Yesu akamwambia, usiogope, amini tu. Usiogope tena, amini tu. Usiogope alafu amini tu. Na jambo la tatu, neno la tatu, Yesu alisikiliza maneno waliokuwa wakisema au taarifa walizozileta, na Yesu sasa anamwambia, sikiliza habari zangu, sauti yangu, amini, usiogope, amini tu, usiogope, amini tu. Maneno ya Yesu. Yesu ni mleta habari njema. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu nianzie mstari wa 35 kusoma pale. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yohana na ya Yakobo, nduguye Yakobo, Yohana nduguye Yakobo. Alafu mstari wa 38 anasema wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kumtoa nje, alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtwaa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana, akamshika mkono kijana, akamwambia, Talita 10. Tafsiri yake, msichana na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wake miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Tunaopata neno lingine leo, Yesu ni mleta habari njema. Yesu anabadilisha taarifa mbaya. Hebu tuanze na neno hili, habari ya kuamini. Kumwamini Yesu maana yake ni nini? Kumwamini Yesu nini maana yake? Au tunamaanisha nini tukisema kumwamini Yesu? Maana Yesu ndiye anasema amini tu. Maana yake ni kwamba ni kuwa na uhakika kwamba Yesu anaweza sana. Yesu anaweza kuniokoa. Yesu anaweza kukuokoa. Ni kuwa na uhakika juu ya Yesu na jina lake na damu yake na kifo chake na ufufuko wake. Ni kuwa na uhakika kwamba Yesu anaweza kuniponya, Yesu anaweza kunibariki, Yesu anaweza kunisaidia, Yesu anaweza kutujenga, Yesu anaweza kutuwezesha, Yesu anaweza yote, tena anaweza kwa viwango vya juu kabisa. Ndiyo maana ya kuamini kwa Yesu Kristo. Kuamini kwa Yesu Kristo ni kuwa na uhakika na Yesu Kristo, ni kuwa na uhakika na Yesu Kristo. Maana yake hauna kubabaika babaika, haubahatishi, kwa sababu Yesu habahatishi. Yesu habahatishi. Yesu ni wa uhakika, akisema amesema, anaweza yote. Kwa hiyo ni kuwa na uhakika na Yesu kwamba yote yanawezekana kwa yeye, na yeye ni mwenye nguvu juu ya yote. Unaamini kwake. Yesu anabadilisha taarifa mbaya kuwa nzuri. Wanamletea mkuu wa sinagogi taarifa ya kifo, lakini Yesu anaibadilisha kuwa taarifa ya uhai. Wanamletea taarifa ya kutokuwepo tena binti yake katika dunia. Yesu anaibadilisha kuwa taarifa ya kuwepo tena kwa huyu binti katika dunia. Wanamletea taarifa ya huzuni huyu mkuu wa sinagogi, wale watu wa nyumbani kwake waliotoka kwake walimletea taarifa ya huzuni. Yesu anaibadilisha kuwa taarifa ya furaha. Haleluya, haleluya. Yesu anaigeuza inakuwa sio taarifa ya huzuni tena, bali taarifa ya furaha. Wanamletea jambo la kumkosesha amani, lakini Yesu analibadilisha linakuwa ni jambo la kumjaza amani. Wanamletea jambo ambalo pengine lingefifisha imani yake, kwa sababu alienda kwa Yesu, anamlilia Yesu, lakini bado Yesu aliendelea kufanya huduma nyingine kwanza, na hivyo jambo hili lingeweza kushusha kiwango chake cha imani, lakini Yesu anabadilisha, anamfanya kuwa mwenye imani kubwa zaidi kwa Yesu. Imani yake, amani yake, furaha yake, hali yake, huzuni yake inaondoshwa. Yesu anabadilisha taarifa mbaya kuwa taarifa njema. Pendwa, moyo wako umejaa taarifa gani? Moyo wako umejazwa na taarifa gani? Masikio yako yamezoea kusikia taarifa gani? Inawezekana kabisa kuna kina Sanbalati, inawezekana kabisa kuna watu ambao hawaoni upande wa pili, wao wanaona tu pale walipoona basi hapo hapo. Kwa hiyo wanakuletea taarifa isiyo ya amani, isiyo njema, isiyo ya baraka, na inawezekana moyo wako umejaa taarifa zisizo sawasawa. Sasa katika jina la Yesu tunapata taarifa nzuri. Yesu ni mleta taarifa, anabadilisha taarifa mbaya kuwa taarifa nzuri. Kwa hiyo moyo wako ukiwa umejaa taarifa mbaya, Yesu Kristo anaweza kuzibadilisha na kukuondolea ili upate taarifa iliyo njema. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu anabadilisha. Yesu hana taarifa mbaya kwako. Yesu hana taarifa mbaya kwetu. Takusomea na maandiko mahali pengine utaona Yesu hana taarifa mbaya.
Na Yesu hakuja ili kuleta taarifa mbaya kwa ulimwengu. Yesu sasa hivi hayupo kuleta taarifa mbaya kwa ulimwengu, ila ulimwengu unajitengenezea taarifa mbaya, na inawezekana unaonisikiliza unajitengenezea taarifa mbaya, ama unaruhusu watu wenye taarifa mbaya kuja kwako na kukujaza moyo wako taarifa mbaya. Ni saa yako sasa ya kutokusikia tena. Usiweke masikio yako kuzisikiliza taarifa mbaya. Unaweza kuambia sitaki taarifa hizo, nahitaji taarifa nyingine. Inawezekana madaktari wanakupa taarifa mbaya, hapo usibishane nao wala kugombana nao wala kuwakasirikia, ila ndani yako sikia taarifa nzuri njema za mabadiliko, za uponyaji juu ya huyo ndugu yako, juu ya huyo rafiki, juu ya huyo mzazi au huyo mtoto, juu ya wewe mwenyewe. Ulimwengu na taarifa zilizo mbaya, Yesu ameleta taarifa njema. Asifiwe sana Yesu wa Nazareti aliye hai. Mngojee Yesu abadilishe taarifa zako zilizo mbaya ulizoletewa au ulizozisikia. Mngoje. Huyo mkuu wa sinagogi, tunaendelea kujifunza hapa kwenye Marko 5 kwanza. Huyu mkuu wa sinagogi, huyu mtumishi, huyu mtu aliletewa taarifa mbaya na akamsubiri Yesu aseme na yeye. Yesu akampa taarifa zilizo njema. Utaona pale anasema Yesu akasikiliza. 36. Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Usiogope, amini tu. Kwa hiyo mngojee Yesu ili abadilishe taarifa mbaya ulizoletewa, hata kama ni taarifa za kifo. Kwanza msikilize Yesu, kwa sababu ukisoma Mathayo sura ile ya 10, ukienda mstari ule wa 8, mstari wa 5, wa 6, wa 7, wa 8 mpaka wa 9, hapo utaona maelekezo ya Yesu kwamba tukafanye huduma, tufanye huduma, na kwamba hata wafu wafufuliwe. Kuna wafu wa kiroho, lakini hata wafu Yesu alifufua, kama alivyofufua binti huyu wa mkuu wa sinagogi huyu Yairo, alifufua. Kwa hata sasa Yesu anaweza kufufua. Ni imani zetu zimekuwa ndogo tu, lakini Yesu hata sasa anaweza kufufua watu wakatoka kwenye kifo kabisa, aliyekufa akawa hai tena. Yawezekana. Yesu anasema amini tu, tena usiogope. Kwa hiyo mgoje kwanza Yesu, kwamba kuna taarifa ambayo unazisikia, ama ni tetesi, ama umeshakuwa na uhakika. Sasa cha kufanya, ngoje Yesu, sikilize Yesu, mtazame Yesu, mwamini tu, usiogope. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata kama ni taarifa mbaya na ambazo kweli ni kweli, ambazo ni sahihi, kwamba wewe kweli ni mtenda uovu, sasa mwambie Yesu, naomba badilisha taarifa zangu, nisiitwe mdhambi tena, nisiitwe mtu wa kupelekewa taarifa mbaya huko na huko tena, nisitangazwe vibaya tena. Yesu, badilisha sifa zangu, taarifa yangu iwe taarifa njema, taarifa nzuri ya kukupendeza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Marko sura ile ya 8, Marko sura ile ya 8 na mstari wa 16 mpaka wa 20. Marko 8:16 mpaka 20. Ninasoma hapo neno la Mungu linasema, wakabishana wao kwa wao kwa kuwa hawana mikate. Naye Yesu akatambua akawaambia, mbona mnabishana kwa sababu hamna mikate? Hamfahamu bado wala hamjaelewa? Je, mioyo yenu ni mizito? Mna macho hamuoni? Mna masikio hamsikii? Wala hamkumbuki? Nilipoivunja ile mikate mitano na kuwapa wale 5,000, mlichukua vikapu vingapi vimejaa vipande? Wakamwambia 12. Na ile saba kuwapa wale 4,000, mlichukua makanda mangapi yamejaa vipande? Wakamwambia 7. Akawaambia, hamjafahamu bado?
Hamjafahamu bado? Bwana Yesu na asifiwe. Hapa tunaendelea kuona kwamba msaada wa karibu mno wakati wa shambulizi la kiroho, wakati ambapo utaona mambo yamebadilika, yamekuwa magumu, Yesu anawaambia wanafunzi wake au watu wake, hivi hamkumbuki kwamba sasa mnaona hali ngumu iko mbele, mazingira yamebadilika, mambo ni magumu, na wanabishana wao kwa wao. Maana yake hakuna maelewano mazuri, mambo hayako vizuri. Na Yesu anawaambia, mnabishana nini? Mnabishana kwa sababu ya mikate? Mnasumbuka kwa kitu gani? Hebu kumbukeni nilivyowalisha wale watu 4,000. Hebu kumbukeni nilivyowalisha wale watu 5,000. Hebu kumbukeni niliwalisha kwa kitu kidogo ambacho kilikuwa kiwezi kuwatosha. Msaada wa karibu mno wakati wa shambulio la kiroho. Kumbuka alilolisema Yesu au alisemalo Mungu. Kumbuka anachokisema Mungu. Kumbuka anachokisema kwa neno lake. Yesu amesema amini na wala usiogope. Shambulio la kiroho likikujia au hali ya ghafla ikikutokea, taarifa za ghafla zikikutokea, jambo la ghafla likitokea na huna namna ya kufanya, usibishane, msibishane, msilumbane, msianze kuogopa. Yesu anasema kumbuka nilichofanya, nilichokufanyia. Kama wewe ukumbuki, kumbuka basi alichofanyia jirani yako, alichofanyia wengine. Naamini shuhuda unazo kupitia redio, kupitia TV, kupitia YouTube channel, kupitia kusoma Biblia, kupitia ibada, kupitia shuhuda mbalimbali. Naamini basi utakuwa nazo, zipo. Yesu anasema kumbukeni. Mbona bado kama hamna imani? Mbona hamfahamu? Mioyo yenu kwenda kuwa mizito. Kumbukeni nilivyofanya. Tafuta neno la Mungu, tafuta ushuhuda kutoka kwenye Biblia kwa hilo jambo ambalo ghafla litakutokea, taarifa mbaya au jambo baya la kushtusha, ama jambo ambalo linakupa kuona kabisa hapa hakuna njia, mambo ni magumu. Tafuta neno la Mungu, tafuta taarifa kutoka kwa Yesu. Na Yesu anasema maneno haya, amini na tena usiogope. Na la tatu, usisikilize sauti vingine ila ya kwake peke yake. Sikiliza ya kwake peke yake. Haleluya! Sikiliza ya Yesu peke yake. Anawaambia amkumbuki, amkumbuki nilivyofanya. Kwa hiyo unaposikia chochote kibaya cha kutisha na kuogopesha, hakikisha ya kwamba unachukua hatua ya kutafuta Yesu anasema nini juu ya hilo, au katika hilo Mungu aliwahi kufanyaje, kwa sababu hakuna jambo litatokea na ambalo halina majibu katika Biblia, liwe njema, liwe baya, liwe la kutisha, lisiwe la kutisha. Yesu au Biblia ina kila kitu, imejitosheleza. Kwa hiyo tafuta taarifa, tafuta majibu kwenye Biblia. Haleluya! Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 2 hadi wa 4. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 mstari ule wa 2 hadi ule wa 4. Ninasoma neno la Mungu. Nawe utakumbuka, haleluya, nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Mavazi yako hayakuchakaa, wala mguu wako Haukuvimba miaka hiyo 40. Haleluya! Jina la Bwana Yesu liendelee kutukuzwa sana. Na mstari wa 4 anasema mavazi yako hayakuchakaa wala mguu wako haukuvimba miaka 40. Hapo mstari wa 5 anasema nawe fikiri moyoni mwako. Anasema utakumbuka jinsi nilivyotenda siku zilizopita. Wakati utakapokutana na mambo magumu, wakati utakapokutana na changamoto, wakati utakapokutana na misukosuko, utakapokutana na dhoruba, utakapokutana na jambo gumu kama Yairo, kama huyu mkuu wa sinagogi ambaye binti yake alikuwa anaumwa, katika ile Marko sura ya 5 tuliyoisoma, na taarifa mbaya zinamjia. Yanapokujia yaliyo ya ghafla, yanapokujia yaliyo mazito, Mungu neno lake anasema nawe utakumbuka ambavyo Bwana aliwahi kufanya. Hebu kumbuka jinsi Mungu aliwahi kufanya siku za hapo nyuma. Kuna jambo Mungu aliwahi kufanya kwenye maisha yako. Nasema tena, kama si kwako, basi kuna mwingine uliwahi wewe kushuhudia au kusikia jinsi alivyoweza kuponya. Kwa Mungu anaweza akaacha tukapita mahali pagumu, si kwamba aone wala ajui, anaona na anajua na anafahamu yote, akaacha tupite kwanza, alafu mara baada ya muda anarudi, anakuja kufanya, anawaambia Waisraeli, niliacha mkapita mkaingia kwenye jaribu, lakini anasema alirudi kuwalisha kwa chakula wasichokujua kimetokaje, kimepikwaje, imekuwaje, akawashushia tu chakula, akawaletea msaada utokao juu, akawaletea msaada utokao juu. Na anawaambia kumbukeni, kumbukeni jinsi nilivyofanya, jinsi nilivyofanya, jinsi nilivyotenda, kumbukeni. Anasema miaka mingi mkapita, anasema mavazi hayakuchakaa wala mguu wako haukuvimba, haukuingia kwenye matatizo. Ulipita pagumu, lakini bado nikakuponya, nikakusaidia, ukapita, alafu nikaendelea kukuhudumia. Mungu anatuelekeza kukumbuka ghafla inapokuja kwako, tukio la ghafla, mambo ya ghafla, taarifa za ghafla zinazoshtusha, rudi kwenye neno, sikilize Yesu, sikilize Roho Mtakatifu anasema nini juu ya hilo, juu ya hicho anasema nini? Taarifa mbaya, taarifa za hofu au yeyote au lolote, usikubali kuichukua au usikubali kachukua nafasi moyoni mwako. Nafasi ya Yesu isichukuliwe. Kwa lugha nyingine, zinapokuja taarifa mbaya, taarifa za hofu kwa yoyote ile, usikubali kuruhusu moyo wako au nafasi ya Yesu ikachukuliwa. Acha nafasi ya Yesu, iruhusu nafasi ya Yesu kuwa kubwa kuliko nafasi ya mwingine yeyote, ndani ya moyo wako, ndani ya fikra zako, ndani ya maisha yako, katika imani yako. Taarifa mbaya, matukio mabaya, mambo yote yote yatakayojitokeza kwa namna yote, usiruhusu nafasi ya Yesu kuchukuliwa na hilo jambo au na mtu au na sauti au na vyovyote. Usikubali, bali ukubali Yesu achukue nafasi kubwa. Yeye ni mshauri wa ajabu, yeye ni Mungu mwenye nguvu, yeye atakushauri, atakusemesha, atakuelekeza, atakuambia cha kufanya. Isaya sura ya 9 mstari wa 6, soma hapo. Ni mshauri wa ajabu. Lakini pia Yesu akasema, nawaletea Roho Mtakatifu ili awapashe habari ya mambo yajayo, ili awafundishe, awaonye, awaelekeze. Yeye ni msaada. Roho Mtakatifu anatuelekeza, anatufundisha. Jina lake litukuzwe. Yesu ni mleta habari njema, mpendwa. Yesu ni mleta habari njema. Yesu sio mleta habari mbaya. Mathayo sura ile ya 4 mstari wa 23 tusome tuone. Yesu sio mleta habari mbaya. Haleluya, haleluya. Yesu sio mleta habari mbaya. Na kama habari mbaya zaweza kuja, nikukumbushe kwamba habari mbaya ziliweza kutokea kwa yule Hezekia, habari kwamba utakufa, na aliambiwa kwa sababu yeye ndiye aliyetenda mabaya, lakini ghafla taarifa zake zilibadilishwa. Kwa hiyo Mungu tunayemwamini Yesu Kristo anaweza, hata kama taarifa mbaya zimetoka kwake, za kuleta uoga, mashaka na huzuni, anaweza kwa dakika chache kuzibadilisha. Sasa sikiliza, shetani yeye ni mleta habari mbaya tu na hana uwezo wa kuzibadilisha, hana uwezo, yani hayupo. Yeye kazi yake ni habari zilizo mbaya tu, ndizo habari za shetani. Yesu hata kama zikitoka kwa zilizo mbaya, atazibadilisha, anaweza kuzibadilisha kwa ghafla. Yeye ni wa rehema na wa neema. Shetani hana rehema, shetani hana rehema wala neema. Shetani hana huruma, hana huruma. Kwa sababu unaona anaweza akachinja chinja watoto wadogo, anaweza akachinja chinja mtu akamchinja baba yake, baba akamchinja mtoto, mauaji makubwa. Mtu anaweza akaua tu ndani ya nyumba, akaenda kufukia hapo pembeni ya nyumba tu, akamfukia mwenzake. Mauaji ya ajabu ajabu yanatokea, ni kwa sababu watu wamejazwa maroho ya kishetani, ni kishetani, sio niseme unyama. Kwa hiyo ndani yao wamejaa shetani. Shetani hana huruma, shetani hana huruma. Kwa sababu ukiingia kwenye kuomba wakati mwingine ni kuomba kwa kurarua na kwa kuvunja vunja, ni kuomba yani kwamba ni askari unayeingia kushambulia, kwa sababu shetani hana huruma, hana huruma. Yesu ana huruma na analeta habari njema. Mathayo 4:23. Mathayo sura ya 4 mstari wa 23. Yesu ni mleta habari njema. Njema, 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 njema. Mathayo sura ya 4 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema hivi. Mathayo 4:23 anasema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya wagonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Haleluya. Endelea kusoma utaona hizo habari za Yesu, habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Jina la Yesu litukuzwe sana. Mstari wa 25, na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Yuda na ng'ambo ya Yordani. Kwa nini wanamkimbilia? Anazo habari njema. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha huko na huko, akileta habari njema za ufalme wa Mungu na habari za kuponywa waliokuwa katika magonjwa, upofu, waliokuwa wamefungwa na nguvu za majini, mapepo. Na sasa Yesu anaendeleza hiyo kazi, anawatumia watumishi wake ili injili ienezwe huko na huko. Hata sasa hapa na kuletea habari njema kwamba Yesu anasema usiogope wala usihofu, amini kwake tu. Anaweza kukufanyia muujiza, anaweza kufanya mabadiliko, anaweza kubadilisha taarifa zako mbaya. Haleluya, haleluya. Yesu ni mleta habari njema, hana habari mbaya kwako. Labda usitengeneze mwenyewe au usiamini. Yeye anataka ukaamini habari iliyo njema. Akaeneza habari njema huko na huko, akaeneza habari njema. Luka 4:18. Yesu ni mleta habari njema, sio mbaya. Luka sura ile ya 4 mstari ule wa 18, neno la Mungu tena linasema hapo, nasi Yesu ni mleta habari njema. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Amenituma Roho wa Bwana kuleta habari njema. Yeye ni mwenye habari njema, sio habari mbaya. Yesu ana habari njema kwako. Yesu ana kitu chema kwako, hana kitu kibaya. Usiwaze mabaya, waza mema, upokee mema. Tenda mema, utendewe mema. Jina la Yesu lihimidiwe milele yote yote yote. Akihubiri huko na huko, ili watu wapate kufunguliwa, ili walio na taabu na dhambi na magonjwa Na huzuni, waondolewe huzuni zao na magonjwa na dhambi zote. Yeye alikuja ili damu yake itumike kusamehe dhambi, kuondoa dhambi na vifungo. Ni mwaminifu, ni mwema, ni mwenye habari njema. Marko sura ya kwanza mstari wa 14. Marko Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari ule wa 14. Neno la Mungu tena hapa linatufundisha kitu. Sikiliza tena habari za Yesu. 1:14. Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni muiamini Injili. Habari njema za Yesu, tutubu, tumwamini yeye. Tuamini Injili. Kuamini Injili maana yake aminini uweza wa Yesu aliyouleta wa kuokoa, wa kuponya, wa kufufua, wa kuinua, wa kubariki, wa habari njema. Aminini uweza wa Yesu. Habari njema Yesu amezileta akisema, tubuni ulimwengu, walimwengu watubu, waamini kwa Yesu, wamtazame Yesu, wamgoje Bwana, na waamini uweza wa Injili, uweza wa kufufuka kwake, uweza wa wokovu ulio katika Yesu Kristo. Yesu anahitaji umwamini. Yesu anahitaji usiogope. Yesu anahitaji umsikilize yeye tu. Na kama unamsikiliza mtu, maana unamsikiliza mtu mwenye Yesu, mwenye roho ya Yesu, ambaye amepewa na Yesu kukuletea habari njema. Na hapa nami nakuletea habari njema. Yesu yuko ndani yangu. Yesu amenipa kitu cha kusema nao. Na Yesu aendelee kuwa ndani yako na wewe, na wewe hubiri habari njema kwa mwingine. Hapo ofisini, hapo shambani, hapo dukani, hapo kwenye bodaboda, hapo ulipo, barabarani, kwenye gari, hubiri, tangaza matendo, uweza na ukuu wa Yesu. Tangazia wengine pia, Yesu anakupenda. Kama unashindwa basi tumia hata kutuma kwa njia ya simu. Watumie wengine, share na wengine kabisa. Na ni nzuri pia hata ukafika au ukasema kwa mdomo wako, ni muhimu pia. Tangaza, tangaza. Yesu ana habari njema. Yesu ana habari njema juu yako. Nimleta habari njema, amekuletea habari njema, ametuletea habari njema, habari za wokovu, habari za uzima, habari za kuinuliwa, habari za kuwezeshwa, habari njema kwamba ameenda kutuandalia makao, atarudi kutuchukua ili alipo nasi tuwepo. Na sasa yu karibu yako, hayuko mbali. Usiogope, amini tu, msikilize tu. Barikiwa kwa jina la Bwana wa majeshi. Karibu tuombe. Sema maneno haya pamoja nami, fatisha pamoja nami, afu baadaye tutaendelea. Nitaendelea kukuombea. Sema asante Yesu, asante kwa neno lako, asante kwa upendo wako. Wewe ni mleta habari njema kwangu. Ninaomba kuzisikia habari njema ndani ya moyo wangu. Yesu, ninaomba kusikia kwenye masikio yangu sauti ya kwako peke yako. Yesu, naomba kusikia kutoka kwako neno lako la uzima. Yesu, naomba uniondolee taarifa mbaya, habari mbaya. Naomba habari njema, naomba taarifa njema, naomba taarifa nzuri. Sema tena, Yesu, nahitaji kusikia kwako habari ambazo ni njema za ufalme wa Mungu. Sema Yesu, nahitaji kukusikiliza wewe Roho Mtakatifu. Yesu, nisaidie zile taarifa zilizo ndani ya moyo wangu mbaya ziondoke, nizisahau. Mwambie Yesu, naomba uponye moyo wangu kutoka kwenye taarifa mbaya, kutoka kwenye huo ubaya uliosemwa. Yesu, niondoe moyo wangu, akili zangu, fahamu zangu. Yesu, niondolee. Sema taarifa mbaya ndani ya moyo wangu, ondoka, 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 ondoka. Nami naamuru kwa jina la Yesu sasa, kila taarifa mbaya iliyoandaliwa kuletewa na ivuruga na ifungia njia kwa jina la Yesu. Lakini hata vilivyokaa ndani ya moyo wako ninaviamuru Ng'oka kwa jina la Yesu. Vilivyokamata fikra zako ambazo zinakuletea taarifa zilizo mbaya, nazifuta kwa damu ya Yesu, ninazipiga kwa jina la Yesu. Mapepo yanayotumika kupeleka kusambaza habari mbaya za hofu na mashaka, ninayapiga kwa jina la Bwana, ninayavuruga, ninayaharibu hayo mapepo na njia zao, ninawapindulia mbali na vyombo vyao wanavyosafiria kwa jina la Yesu Kristo, wasifanikiwe kukuletea tena, na ziondoke kwako hizo taarifa mbaya, ziondoke kwako hizo habari mbaya, upate habari njema za Yesu Kristo, ya kwamba anakupenda, ya kwamba anakutakasa, ya kwamba anakuondoa kwenye hiyo dhambi, anakuondoa kwenye hicho kifungo, ya kwamba anakuondoa kwenye huo ugonjwa. Habari njema za Yesu ya kwamba anaweza kukuponya, anaweza kukusamehe na maovu yako yote, hata kama yako elfu, hata kama yamekuwa mekundu kabisa, ni dhambi iliyokolea, imekolea, imekolea sana. Yesu Kristo anaweza kuiondoa hiyo dhambi. Yesu Kristo anaweza kukusamehe hiyo dhambi. Yesu Kristo anaweza kukutakasa kutoka kwenye huo uovu. Yesu Kristo anaweza kuponya fikra zako. Yesu Kristo anaweza kutakasa moyo wako. Yesu Kristo anaweza kukusafishia njia yako. Yeye ni njia ya kweli na uzima. Anaweza kubadilisha historia mbaya ambayo imekuwa ikijirudia rudia. Yesu Kristo anatosha. Yesu Kristo anaweza. Habari njema, habari za wokovu, habari za uzima, habari za amani ya kweli, habari za uzima wa kweli, habari za uponyaji wa nafsi, uponyaji wa roho. Oh, Yesu ameleta. Yesu ana uwezo huo. Yesu ana uwezo huo. Kwa jina la Yesu Kristo aingilie kati yale ambayo yamekuzonga zonga na ambayo yameendelea kuwa tishio kwako. Yesu Kristo ana habari ya kwamba hilo tishio litaondoshwa, litatoweka, haliwezi kuendelea. Yeye anatosha, yeye anaweza, yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu. Neno la Mungu linasema yeye ni mwaminifu, shahidi aliye mwaminifu, mwenye upendo na huruma. Yesu Kristo ana huruma na rehema juu yako, anaweza kukutengenezea njia kwenye hiyo kazi, kwenye hali ya uchumi, kwenye hali ya kiroho, katika maisha yako yote na katika mahitaji yako yote. Yesu anasikiliza, Yesu anasikia. Kwa jina la Baba, o Bwana wa majeshi, Baba wa mbingu na nchi, unaweza kupokea uponyaji, unaweza kupokea neema, unaweza kufunguliwa, unaweza kuinuliwa. Inawezekana katika jina la Yesu. Inawezekana kufufuliwa kile kilichokufa ndani yako, kile kilichokufa kwa watoto wako, kile kilichokufa, biashara iliyokufa, mtaji uliokufa, kila kilichokufa Yesu anaweza tena kukifufua. Hizo ndizo habari njema, kwa sababu alifanya, anafanya na atafanya. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ebrania sura ile ya 13 mstari wa 8. Yeye ni jana na leo na hata milele. Anafanya hata sasa, anaponya hata sasa, vipofu wanaona hata sasa, iwe kiroho hata kimwili wanaona. Oh, kila jambo lawezekana kwake, yote yanawezekana. Akupe taarifa njema, akupe habari njema za wokovu tele na nguvu tele, abadilishe, afanye tena kwa upya kwa jina lake na kwa uweza wake. Bwana, asante kwa uweza wako. Pita sasa na nguvu zako, maisha ya huyu mtu yakajazwe uzima, yakajazwe furaha, yakajazwe uwezo kwa jina la Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Damu yako Yesu imnenee mema, amenenewa mabaya, amenenewa mauti na kufa na kushindwa. Damu yako Yesu imnenee kushinda na zaidi ya kushinda. Damu yako Yesu imnenee wokovu, damu yako Yesu imnenee mazuri. Damu ya Yesu tunenea mema, utunenea baraka, sio mabaya, kwa jina la Yesu. Hayo mema yakufikirie na nyumba yako na maisha yako kwa jina la Yesu. Hayo mema yaijaze Tanzania, yaijaze Tanzania mwaka huu na mwaka ujao. Kila mpango mbaya wa yeyote ukazimike, ukafutike kabisa kwa jina la Yesu. Kila kilichopangwa kilicho kibaya kisipate Tanzania, kwenye uchaguzi, kwenye uongozi, kila mahali, iwe kwa kusudi la Bwana. Tanzania iongezeke na kukua na kuendelea na kustawi kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninakushukuru Baba kwa ajili ya neno lako Libariki kwa watu wako, na uweza wako lisambaze lienee katika nguvu sana na katika uweza wa jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme takatifu, mtakatifu, wenye uweza na nguvu, wajaze watoto faraja yako, neema yako, furaha yako, nao umesema utawafundisha na amani yao itakuwa nyingi. O, watoto wadogo, watoto wa Tanzania wakapokea habari njema za kwako Yesu, ya kwamba Bwana neno lako lasema katika Isaya 54 mstari wa 13, na watoto wetu watafundishwa na Bwana na amani yao itakuwa nyingi. Mioyo yao ikajazwe na hilo neno siku hadi siku, Bwana, wakatembea wakijua hivyo, wakaishi wakijua hivyo, nasi tuendelee kujua na kutambua. Asante Mwokozi, asante Jehova, asante Roho Mtakatifu, asante kwa pendo lako, kwa jina la Yesu lipitalo kila jina, kwa damu ya Yesu inayonena mema. Asante kwa uaminifu wako na kwa uweza wako na kwa nguvu zako. Litukuzwe jina lako, yatimizwe mapenzi yako kwa jina la Yesu Kristo. Kifungo chochote na kila kilichokamata maisha ya watu wako na kivurugwe sasa na kutupwa nje sasa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ufalme ni wako na utukufu na heshima na nguvu na uweza. Tawala Roho, miliki Bwana, kwa utukufu wa jina lako. Asante Yesu, utuponyaye na utupendaye. Amen. Na iwe hivyo kwako. Endelea kuomba hivyo, endelea kuamini hivyo, endelea kumtazama Yesu. Akubariki sana na kukutunza kwa utukufu wake. Karibu unayesikia moyoni mwako kuendelea kumtolea Mungu sadaka. Ninaomba kwa ajili ya watoa sadaka. Bwana wabariki, Bwana waangazie nuru za uso wako, Bwana wafadhili, bariki na sadaka zao zipate kibali mbele zako, sawa sawa na mapenzi yako tu, zipate kibali na kupewa sawa sawa na haja ya mioyo yao, yale wayaombayo kwako. Bwana wajalie, wabarikie, wape hiyo neema yako, Mungu mwenye neema na rehema, kwa jina la Yesu. Bariki sadaka yao, bariki matoleo yao, waongezee na kuwazidishia kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa utukufu. Amina. Namba ambayo unaweza kutumia ni 0787 62 75 91. Airtel hiyo 0787 62 75 91. Vodacom ni 0762 282 439. Barikiwa, karibu tena na tena na tena. Endelea kufuatilia huduma hii na kumbuka kusubscribe, kushare na kulike kwa utukufu wa Bwana Yesu Kristo. Amen.